Anafuata Mheshimiwa Felista Bura na Mheshimiwa Zedi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia siku hii ya leo. Lakini awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa afya, amenipa uzima na kuweza kusimama siku hii ya leo hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa nitoe pole kwa mwenyekiti wangu wa chama Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, familia na wanachama wa chama cha wananchi CUF kwa kuondokewa na katibu mkuu wetu Mheshimiwa Halfa Suleiman Halifa. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti mbele zake. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijakwenda kwenye hoja, nitoe pole kwa Watanzania kwa janga hili la korona. Hili janga ni letu sote, haliangalii chama, haliangalii rangi. Niombe tuungane kwa pamoja, tupigane kwa ajili ya uhai wetu na uhai wa Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, nimepitia ripoti ya bajeti ya waziri wa maji. Nimpongeze, anafanya kazi nzuri pamoja na naibu waziri, lakini siku zote hata kama mtu anafanya kazi vizuri, changamoto zikiwepo ni lazima tuseme ndiyo kazi yetu ambayo imetuleta hapa. Mheshimiwa Spika, maji ni uhai, lakini kila mtu anafahamu kwamba pasipokuwa na maji hakuna ambalo linaweza kufanyika. Na sisi hapa bila maji sidhani kama kuna shughuli yoyote ambayo inaweza kufanyika. Ni ukweli usiopingika, bado tuna changamoto kubwa ya maji katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, nikianza tu na maeneo ya mjini, kwa wale ambao tunaishi maeneo ya Goba, Dar es Salaam, watakuwa ni mashahidi, bado kuna shida ya maji katika baadhi ya maeneo. Lakini hata kule Kimara bado maji ni changamoto, wakazi wanapata shida ya maji. Lakini nikirudi katika mkoa wangu wa Kigoma, pamoja na kwamba ni mkoa ambao tumebarikiwa wa kuwa na ziwa Tanganyika, mto Malagarasi, lakini wakazi bado wanateseka kwa shida ya maji. Vipo vijiji ambavyo mpaka sasa toka mimi nazaliwa mpaka umri huu havijawahi kuona maji safi na salama. Vijiji vya Mkabogo, Kiziba, Kalinzi, Mkigo na Pamila. Mheshimiwa Spika, niombe sana Mheshimiwa Waziri, kuna mradi huu wa Ziwa Tanganyika ambao sasa umeanza mkoa wa Kigoma. Muweze kuwafikiria wakazi wa vijiji hivi na wao waone faida ya kuwa na Ziwa Tanganyika katika mkoa wao. Lakini Mheshimiwa Spika, nakumbuka mwaka jana nilisimama hapa, niliomba Mheshimiwa Waziri, kuna kijiji ambacho natokea, kijiji cha Mwandiga, ndicho kijiji ambacho nimezaliwa. Hichi ni kijiji ambacho ni mji mdogo lakini kinahudumia wakazi wengi. Tuliomba Mheshimiwa Waziri, maji haya ya mjini ya manispaa ya Kigoma Ujiji yaweze kufika katika mji huu mdogo wa Mwandiga. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri na nikushukuru, tayari mmeanza kazi pale, lakini kwa taarifa ambazo ninazo bado haujakamilika kwa sababu kuna pampu ambazo mmeagiza nje na mmeahidi zitakuja mwezi wa 4, na mwezi wa 4 Mheshimiwa Spika ndio huu unakwenda kuisha. Niombe Mheshimiwa Waziri muhakikishe kijiji hiki cha Mwandiga kinapata maji safi na salama. Na Mheshimiwa Spika, kijiji hiki kwa ufupi ndicho ambacho kwa sasa wagonjwa wa korona itakuwa ni senta, lakini bado kina mama wanaendelea kuhangaika kutafuta maji safi na salama. Sasa kama mradi huu utachelewa kama mlivyosema mwezi wa 4 mnaleta pampu na mkachelewa na tuna janga la korona, maana yake mama zetu hali ya kuambukizwa ugonjwa huu ni kubwa, kwa sababu wataendelea kwenda kupanga foleni, mikusanyiko kwa ajili ya kutafuta maji safi na salama. Niombe sana kadri tutakavyoweza Mheshimiwa Waziri, basi kijiji hiki maji haya tuyapate. Lakini hapa hapa Mheshimiwa Spika, niongeze na niombe wizara, kijiji cha Mwandiga tuko Kigoma vijijini, lakini tayari tumeingia katika mradi wa mkoa Kigoma Manispaa. Kama itakupendeza Mheshimiwa Waziri, basi mradi huu utakapokamilika na kuunganishwa kwa wananchi wote, tuweze kuingia katika sistimu ya KUWASA badala ya RUWASA.
Mheshimiwa Spika, niongelee jambo jingine, uendeshaji wa miradi ya maji kwa kutumia dizeli katika baadhi ya maeneo. Ninatambua kuna maeneo ambayo wanatumia sola, kuna maeneo ambayo wanatumia diesel, lakini katika mkoa wangu wa Kigoma, wilaya ninayotokea, yako maeneo ambayo wanatumia diesel. Mheshimiwa Spika, ni hasara, lakini mbali na hasara kutokana na uendeshaji wa diesel, bado mfumo wake unasababisha wananchi hawa kukosa maji ya uhakika kwa asilimia kubwa. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, na nishauri kitu hapa, embu katika maeneo haya ambayo wanatumia diesel katika wilaya ya Kigoma vijijini, mjaribu kupractice sola, muone mafanikio yake yatakwendaje. Yapo maeneo, kwa mfano majirani zetu wa Katavi, toka mwaka 2016 wanatumia sola katika mradi wao wa maji na mpaka sasa wanapata maji safi na salama bila tatizo. Kwa hiyo ili tuweze kuepuka gharama hizi, Mheshimiwa Spika, naomba sana swala hili waweze kulichukua Mheshimiwa Waziri, tuweze kutumia sola, na tayari kuna maeneo ambayo wanatumia sola, watu wa Water Mission wamefunga, kwa mfano kijiji cha Kalalangabo na Matiazo tayari wanafanya vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, nigusie swala la miradi hii ambayo inachelewa. Wamezungumza waheshimiwa wengine. Mbali na kwamba yawezekana wakandarasi hawapewi pesa, lakini yawezekana miradi hii inachelewa kwa sababu hatuna master plan nzuri ambazo zinaweza kupanga hatua kwa hatua. Kwa hiyo mimi ningeshauri Mheshimiwa Waziri, nafahamu unafanya kazi vizuri na sina wasiwasi na wewe babangu, embu jaribuni kuweka master plan ambazo mtafanya kwamba leo tunaanzia hapa, mwaka huu tutafanya eneo hili, tutafanya eneo hili. Nadhani inaweza ikasaidia miradi hii kukamilika kwa wakati na kuepuka mirundikano ya kuwa na miradi lakini haitekelezeki. Kwa sababu toka nakuwa nafuatilia bunge, lakini kila mbunge anayesimama ana complain swala la maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba sana swala la maji. Maji ni uhai, hakuna chochote bila maji. Ninawaomba sana wizara mjitahidi maeneo mengi yapate maji. Lakini Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la wakandarasi. Yapo maeneo ambayo kuna uhaba wa wakandarasi, lakini tunao wakandarasi na vijana ambao wamequalify katika maeneo na wanaweza wakatusaidia katika kutatua changamoto hizi. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kama itakupendeza, najua ajira ni changamoto, mpaka kibali kitoke utumishi cha ajira, basi toweni kibali katika maeneo kama mkoa waweze kuajiri vijana ambao wako competent na wanaweza wakatusaidia maeneo yetu katika swala la maji. Lakini Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatoa shukrani. Sisi ni wabunge ambao tumeingia kwa miaka mitatu kama sio miwili na nusu. Niwashukuru wabunge wote kwa kutupokea vizuri. Mmekuwa ni mfano mzuri kwetu, tumejifunza mengi. Lakini nikushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mawaziri na wabunge wote kwa kuwa pamoja na sisi na kutuelekeza mambo mbalimbali. Niwatakie kila laheri na ninaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kurudi wote tuweze kuwatumikia Watanzania. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Niwatakie Waislamu wote Ramadhani Karimu. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kiza Hussein Mayeye.